Mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu. Wakasema sasa tutamfanyaje kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu? Wakasema no, kila bidhaa tutakayoitengeneza tutaigawa mara tatu, kwa sababu dunia imegawanyika vipande vingapi? Vitatu au vinne. Kuna dunia ya mataifa yaliyoendelea, mataifa matajiri, kipande cha kwanza. Kuna dunia ya watu ambao wako hapo uchumi wa kati, ambao sasa wa Kenya mko hapo kidogo, maana nyinyi mmetuacha kidogo wa Tanzania, uchumi wa kati. Kuna dunia ya warara hoi. Kwa hiyo wakasema kila bidhaa tutakayoitengeneza. Watu wa kiroho wameanza kunirushia sasa, hayo ndio mambo ya kiroho hayo, na kusogeza kwenye kona ili nikikufikisha huko usiruke ukuta. Kwa hiyo kila bidhaa wanayoitengeneza wanaigawa sehemu kuu ngapi? Tatu. Ndio maana kuna watu wanasema vitu vya China vibovu. No, wamevigawa kila vitu madaraja mangapi? Matatu. Kuna vile vitu vigumu wanaviuza Marekani, wanaviuza Uingereza, Japani. Ndio maana kuna mataifa mengine Marekani walijidai wakasema hatutaki vitu kutoka China, wakasema wenyewe msipate tabu. Wakaenda huko huko, wakafungua viwanda huko huko. Wakafungua viwanda Uingereza huko huko, wakafungua. Tulienda siku moja kwenye hoteli moja Marekani ya Kichina, wahudumu wa Kichina. Ukiagiza chakula hata kama mko watano, sahani tano zinashikwa na Mchina mmoja. Zilivyoshikwa usiniulize, atakavyozishusha pale mezani ni sarakasi tupu, ni papa papa papa, tayari msha nani. Yaani wamewekeza Marekani, wanatengeneza vitu vya Kichina vyenye nembo ya Kiamerika, lakini kule ndani wanaweka kanembo made in China. Kwa hiyo vitu vigumu wanaviuza kwenye nchi tajiri, vitu vya kawaida kwenye nchi zinazofuatia, vitu vibovu, lakini sura ni ile ile, ila utofauti ni material. Simu inaweza ikawa ya aina moja, wote mnatumia ya rangi moja, lakini kuna moja inauzwa milioni, nyingine itauzwa 50,000 ya Kenya, nyingine itauzwa sijui ngapi ya nani. Kwa hiyo lakini rangi na mtazamo ni ule ule, isipokuwa nyingine ukigusa tu papa, nyingine ukigusa inarodi kidogo inafunguka, nyingine ukigusa subiria kabisa. Kwa hiyo kila bidhaa wanayoitengeneza wanaileta kulingana na maisha ya watu. Wanatengeneza chupa za chai, wanauza zingine bei ya juu, zinatunza joto wiki mbili, wiki moja. Wanatengeneza zingine wanauza kwa bei nafuu kidogo, joto siku mbili. Wanatengeneza nyingine joto masaa matano. Hasa ukisema hii mbovu, wanakuambia ulinunua ya bei gani? Kwa hiyo wanakuuliza mbovu ni Mchina, mbovu ni mfuko wako. Lakini tuulizane swali, nani akiulizwa mwenye chupa ya chai anyoshe mikono? Nani anayetakiwa kunyosha? Wa bei ya juu, wa bei ya kawaida au wa bei? Wote wana chupa ila zime tofautiana. Kwa hiyo kila wanachokitengeneza kinaendana na maisha. Ndio maana sisi kule Tanzania huwezi kuingia nyumba usikikute kitu cha Mchina, kutoka kwa rais mpaka kwa watu wa chini. Tanzania ukiuliza nani ambaye hana chombo cha Mchina, humpati hata huyu. Ukiingia kwenye nyumba za watu ni lugha tu ndio utasikia Kiswahili, lakini vyombo vyote ni shing shing kang hing hang. Yaani ni Kichina kitupu. Mpaka mabasi tunayotumia ni Yutong ya Kichina. Mengine tumeyaleta mpaka Kenya, yanatoka Tanzania. Yaani nilikwambia mchungaji kuna mabasi mazuri, ukasema hapana, nakupandisha ndege. Umeniheshimu sana baba. Kwa hiyo Mchina ni mtu ambaye kwa falsafa yake amekamata dunia, kwa sababu anamtengenezea kitu mtu kulingana na saizi ya maisha yake. Sasa shetani na yeye anaandaa dhambi kulingana na maisha ya watu, na yeye ameigawa dunia vipande vitatu. Shetani na yeye ameweka kuna dhambi za wasomi.
Wewe ambaye ukwenda shule utazisoma kwenye magazeti. Ziko dhambi za kina mbumbumbu. Mbumbumbu ni mtu ambaye hakwenda shule, hajui kusoma na kuandika, na wao wana dhambi zao. Kuna dhambi za matajiri, masikini utakuwa unatamani utakufa bila kuzifanya. Kuna dhambi za watu masikini, tajiri unatamani kuzifanya, lakini unaogopa status yako. Kwa hiyo dhambi inatengwa na kutengenezwa kulingana na maisha ya watu. Mwambie jirani yako usikose semina hii ili tujue matatizo yako, kwa sababu matatizo ya mtu na mtu yako tofauti, kwa sababu hata maisha yetu yako tofauti. Amen. Kwa hiyo kama ni msomi, ziko dhambi zimeenda shule, zinajua Kiingereza na Kifaransa na Kireno. Kama wewe sio msomi, ziko dhambi hazijui kusoma na kuandika. Lakini dhambi ni ya aina moja, ila inagawanywa kulingana na viwango vya maisha. Ndio maana saa nyingine kuna watu unahubiri habari za dhambi, wanakuambia waambie, sema nao, kwa sababu yeye anaona yuko salama. Lakini kumbe dhambi unazozifanya zinafanana na wale unaosema tuambie, ila za kwako zimekuwa modern. Za kwako ni za kisasa zaidi, za kwako zimeenda shule zaidi, za kwako zimekaa kisomi zaidi, za kwako ni za kisomi. Sasa leo tunataka ndani ya wiki hii wewe kaa chini nikuchambulie. Amen. Utakuwa tayari kuniazima masikio yako? Halafu haitakuwa heshima. Yaani mimi niache familia yangu Mbeya. Unajua Mbeya anakosema ambako baba yake alisoma ni we have two borders, close to Malawi and Zambia. Ni mbali kutoka Dar es Salaam tu mpaka kwetu, unasafiri siku nzima. Unatoka saa 12 ya alfajiri asubuhi, unaenda kufika kule saa 2 ya usiku. Ndio maana mchungaji alinionea huruma akasema, no, huwezi kuunga mabasi tena uunge mabasi. Pita hivi hapo na kurusha juu. Umeniheshimu baba sana. Haleluya. Muulize jirani yako, umeshangilia kwamba na wewe utachangia au? Kwa hiyo utakuwa hujanitendea haki. Mimi niache familia yangu, watoto watano, mke mzuri. Nimekuja hapa alafu niache peke yangu hapa nakaa na viti na mchungaji na mke wake. Utakuwa hujanitendea haki. Hebu nitendee haki kwa kuwepo kwako. Hata kama mahubiri yangu sio ya level kama ya mchungaji, lakini si na mimi nakaribia karibia. Sasa nataka ule nyama kila siku, siku nyingine ule na mihogo, siku nyingine ule na viazi, ndio diet. Hasa mnataka tu misausage mnayokula kwa baba, anafundisha mafundisho sausage, nyanya, nyama, sijui nini, hamburger, sijui nini. Na mimi nimeleta mihogo na yenyewe ni chakula. Kaa nayo kula, hata kama ni mahindi ya kuchoma. Kula ubaya ubarazi diet. Ndio maana baba ameniita. Sio kwamba ameniita kwa sababu hana muda wa kufundisha. Ana masomo mengi, hicho kichwa hicho wewe kiache tu. Mmepewa zawadi na Mungu. Lakini amesema no, njoo na wewe hapa, leta mihogo yako hapa na mahindi ya kuchoma. Niletee hapa na mapapai watoto wangu wale kidogo. Leta hapa nani watatafuna kidogo. Kwa hiyo hebu iheshimu na mihogo hii na wewe uwepo. Ndio. Wengine mko busy kweli kazini, lakini mbona mnaomba ruhusa kwenda kuangalia harambee? Mbona mnaomba ruhusa kwenye vikao vya harusi? Mbona mnaomba ruhusa kusafirisha misiba? Sasa sembuse mimi ambaye naishi. Unaheshimu msiba na maiti iko kwenye jeneza. Unashinda kuniheshimu naye pumua naye tembea. Kwa na wewe pia kaombe ruhusa kwa ajili yangu. Haleluya. Kwa sababu ngoja niwaambie, kuna watu watakuja ambao hawasali hapa. Wamesikia nakuja hapa. Halafu mwenyeji hupo, tunatibu wageni. Unajua inauma. Yaani wewe ugharamie, unisafirishe kwenye ndege kwa nauli yako, nikae hoteli nzuri, maana nakaa hoteli nzuri, nile vizuri. Halafu uliyegharamia Hupati chochote, wanakuja tu wapita njia. Mwangalie jirani yako, mwambie inauma lakini hatuna namna. Maana kuna sura zingine hata hivi nimeipata leo ndio namalizana nayo. Yaani kurudi tena hapa. Wewe mwangalie jirani yako, ni wa kurudi tena kesho jioni. Yaani wengine ni kama sindano hospitali. Ukimwandikia sindano tatu anapigwa moja kwa kuwa yuko kwenye chumba cha daktari. Anamwambia, anaongea kimoyomoyo, dokta, hizo mbili zinakuhusu mwenyewe, sitarudi hapa tena. Ndio maana mnaona nimeunganisha vitu vingi, kwa sababu kuna watu inabidi nipige full dose. Nichukue sindano kubwa, bomba kubwa la ng'ombe, nijaze sisi za asubuhi, za mchana, za jioni, kwa sababu wengine kesho sitawaona. Unawahubiria kwa bahati. Kwa hiyo ukimpata malizana naye, piga sindano zote za wiki pa, tuonane tena Jumapili. Unavyomwona jirani yako ni wa kurudi kesho. Wewe angalia tu hata sura, body language, unavyoiona sura ya jirani yako ni akuja kesho huyo. Si kwamba tumempata tu kwa bahati huyu. Kwa hiyo mchungaji, ilibidi nihubiri dakika 45. Kwa hiyo ilibidi niongeze kwa ajili ya hao. Maana mimi sio fisadi. Uruke na ndege, ule vizuri, alafu nawahubiria dakika 15. Niwatendee haki. Sitaki kuwa fisadi. Kwa hiyo tutakuwepo hapa tukuchambulie ili uifahamu dhambi unayodiri nayo. Uangalie maisha ya utakatifu kulingana na mazingira yanayokuzunguka. Ukiangalia utakatifu kulingana na maisha ya watu wengine, utajiona uko salama. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Ndio maana nimekwambia dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti, kwa sababu dhambi inakuangalia wewe ulivyo. Wewe angalia, tukihubiri ulevi ni mbaya, wote tunajua ulevi ni mbaya, ingawa wako watu wanasema mchungaji huyu mshamba mshamba, injili zake za kishamba shamba. Niliwaambia siku moja, mbona mjini mnakula mihogo ya kutoka shamba, mahindi ya kutoka shamba, mapapai kutoka shamba, mboga za majani kutoka shamba. Yaani vitu vya shamba mnavipenda, mnasema fresh. Ila sisi wahubiri kutoka shamba hatutakiwi mjini. Mwambie jirani yako utakula injili toka shamba wiki hii. Ndio. Maana humu mjini ukiitwa wanataka modern gospel. Ndio wanaolitaka. Pokea magari, na pokea. Pokea makontena kutoka China, na hapo. Unapokea makontena wakati hujawahi kuuza hata nyanya, hujawahi hata kuuza mapapai, unapokea makontena. Hujui hata kurudisha chenji ya kioski chako, unasubiri makontena kutoka wapi? Unapokea magari, simu yako tu kuweka vocha inakusumbua. Hivi hilo gari utaweka mafuta kutoka wapi? Kama sio kwanza kusumbua watu, nijazie lita 2, nije naomba. Uliomba la nini? Mungu saa nyingine anakupa vitu kulingana na uwezo wako. Vitu vingine ni discipline yako mwenyewe. Kuendelea kuko mikononi mwako. Chakalika, fanya kazi, jitume. Hakuna mabadiliko ya kiuchumi yatakayokuja kwa miujiza. Mabadiliko ni uchumi wako wewe, kutulia, kufanya kazi, kujituma. Hapa tutafanya maombi, lakini usitegemee maombi ya mazingaombwe hapa. Tunaombea kazi ya mikono yako. Tunaombea kazi unayojituma ili Mungu akufungulie milango, upate kazi kwa sababu umesoma, upate kazi kwa sababu una utaalamu. Sasa wewe hufanyi kazi. Kazi kuangalia TV, kusikiliza prophesy papa akutabirie upate gari. Unafikiri utakuja kulikuta gari limesahauliwa njia panda, kwamba hili ndio alio prophesy, nini? Waone kwanza. Yaani unataka vitu vya mkato mkato tu. Yaani wewe kufanya kazi Kujituma hutaki, kutoa hutaki, ili Mungu akubariki hutaki. Hasa unataka vitu mkato mkato tu. Ukija hapa ni gospel la kwenda mbele, likunyoshe kwanza. Maana Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme, na makontena mutaongezewa, na magari mutaongezewa, na maduka makubwa mutaongezewa. First ufalme, yani mahusiano yako na Mungu yakikaa sawa, hata ukipata magari hayatakuzuzua, hayatakufanya uwe limbukeni. Hata ukipata kazi ya juu hautakuwa limbukeni. Hata ukiwa na mtaji mkubwa hautakuwa limbukeni. Maana Mungu kwanza kwenye maisha yako. Mungu ametawala maisha yako. Sasa hebu angalia kiroho chako chenyewe cha kuunganisha na salt tape. Yaani kiroho chako cha kuunganisha unganisha. Unatupesa uto kidogo kidogo, umeshindwa kutulia. Unasaliti mpaka mkeo, unasaliti mpaka mumeo, hujawa mwaminifu, unatoka nje ya ndoa kwa sababu ya vihela vidogo hivyo. Ndio tukwambie pokea makontena. Ukipokea kweli ndoa yako iko salama kweli? Ukipokea hayo mihela hiyo, watoto wa shule wako salama kweli? Tunashughulika na roho yako kwanza, ili kama Mungu anakuja kumimina baraka zitue kwenye msingi wa mambo ya kiroho, tusije tukakupoteza. Ngoja nikwambie maneno ambayo yawezekana pastor singependa kuyasikia. Unajua baba, kuna watu tuko nao hapa wanasali hapa kwa sababu wanapambana na hali zao. Yaani maisha yao ni magumu, hawana kwa kupata faraja. Kwa wamekuja hapa wasikilize nyimbo, mnaimba, Mungu awabariki sana. Wasikilize nyimbo na nini, anafarijika na hali yake ilivyo ngumu. Kwa hiyo inamfariji, kwa anakutana na mahubiri anamtia moyo, anasema, mchungaji unamuombea, unapita mbele, baba mbariki, fungua milango. Ikishafunguka hutamuona tena. Ikishafunguka kapata kazi serikalini, sijui kawa afisa nani, sijui kawa nani nani, sijui, humuoni tena. Huyu aliyekuwa na sifa hapa anafanya hivi na miguu, siku hizi humuoni tena. Huyu aliyekuwa anaimba kwaya humuoni tena. Huyu aliyekuwa anahudhuria kanisani kila wakati tunaabudu na yeye analembwa na machozi yanamshuka, kumbe anapambana na hali yake. Kumbe amekuja hapa Mungu afungue milango ya maisha yake, anapotea. Paka unatamani kwamba sasa hivi tuwe tunahariri maombi kwamba Mungu, kabla hujambariki mtu, angalia kichwa chake. Kama kichwa chake huyu kina virus, kichwa chake akifanikiwa tutamuona kanisani, ataendelea kuimba, ataendelea kufanya mambo ya kiroho. Ndio maana anabaki na simulizi, msinione zamani nilikuwa nasali pale Utawala Deliverance pale, nilikuwa ndio kanisa langu, mchungaji nani, siku hizi umekufa, mbona kwenye ibada hatukuoni? Nimekuwa afisa fulani, sijui nani fulani. Nani aliyekwambia kinachotuleta kanisani kwa sababu sisi ni wahitaji? Tunakuja kanisani kwa sababu tunakuja kumwabudu baba yetu. Mungu ni baba yetu. Awe ametupa, hajatupa, ametuweka kwenye foleni. Wengine mafanikio yetu yako mbele. Hata yatakapofikia hatutamwacha Bwana, hatutaacha ibada, hatutaacha maombi, hatutaacha kuabudu. Hatuabudu kwa sababu tumechoka. Hapana, tunamwabudu Mungu kwa sababu ni baba yetu, kwa sababu ni baba yetu. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya yeye. Ndio maana tuko hapa. Vyeo vyetu ni kitu kidogo mno. Biashara zetu ni kitu kidogo mno. Familia yetu ni Mungu tu ametupa, lakini sisi wa kwanza, first Mungu. Ndio maana kuna somo moja tukirudi safari ya pili baba tutalifundisha. Maana saizi tumeshaweka daraja. Nimeshamwambia mchungaji, wewe ndio utakuwa coordinator wangu. Huyu ndio manager wangu. Ndio kwa hapa Kenya ndio kiongozi. Kwa hiyo wanaonitafuta watapitia kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Na muambie na wachungaji wote huko wanaonitafuta, yeye ndo atasema hapa aende, hapa hapana. Haleluya. Kwa sababu ni baba yangu wa kiroho. Amen. Kwa sababu ana uhuru wa kunikemea, ana uhuru wa kunionya, ana uhuru wa kusema hapa hapana, hapa. Na ninapaswa kutii. Hakuna huduma isiyolelewa. Hakuna huduma isiyo na mwongozo. Ukijidai wewe una kiroho kuliko Yesu, utapotea. Wengine tumehubiri kwa miaka yote hii, tunamuomba Mungu siku zote atupe moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hatuko hapa. Kwa hiyo kuna somo moja ambalo nitalifundisha safari nyingine tukirudi, linasema nguzo tatu za mtu wa Mungu ambazo ni muhimu. Anasema Mungu kwanza. Yaani vingine vyote sawa, lakini Mungu kwanza. Yaani ukifika wakati wa mambo ya Mungu, mengine yote yanasimama. Mungu kwanza. Nampenda jamaa yetu mmoja kule Tanzania, kule Mbeya, ana duka kubwa, anauza vitu vya jumla. Nampendwa aliyeokoka, nampenda Yesu. Ikifika muda wa ibada, hata kama amekuona umeshika mamilioni ya hela, anakuambia check time, muda wa ibada, anafunga duka. We, no, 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 no. Hey, Mungu kwanza. Huyu Mungu ndiye amenipa hili duka, ndiye aliyekuleta wewe hapa, yeye kwanza. Anafunga duka, watu wako nje. Alafu Mungu alivyo wa ajabu, anawakamata wateja mpaka akamalize ibada, arudi, anawakuta wako nje. Wakati duka la pili wanauza kama vya kwake, bei chini kuliko ya kwake, lakini wanakamatwa hapa. Kwa nini? Mpaka wanasema oh, Freemason. Maana siku hizi mtu yote akifanikiwa Freemason. Acha ushamba. Mungu wetu ni mkuu kuliko Mungu wa Freemason. Mungu wetu anabariki kuliko Mungu wa miungu mingine yote. Acha ushamba. Kwa hiyo amemweka Mungu mbele. Tunasema jambo la pili, familia. Familia ipewe kipao mbele. Mungu, familia, kazi. Tunasema hivi vitu vitatu ndio nguzo yako. Vipe kipao mbele. Mungu, familia, kazi. Maana wako watu wengine ambao yani anamjali Mungu na kazi, anaisahau familia. Hayo nao ni madhaifu. Simaye kuwaona wanaume walio busy mpaka hana time na mke, hana time na watoto. Hata kirudi nyumbani asisemeshwe, anasahau kisayansi. Mwanamke ili alale vizuri anapaswa kwa siku aongee maneno zaidi ya 2500. Hapo ndo atalala vizuri. Sasa omba Mungu mke wako akutane na watu huko waongee naye maneno mengi, arudi nyumbani amebakia 10, 20, una bahati. Lakini kama siku hiyo hajamaliza maneno mengi huko, ukarudi nyumbani, una kazi ya kumaliza yote. Atakuuliza na vitu vya ajabu. Mko wote ndani, anasema sijui mvua nje. Unatakiwa kusema we mvua usiseme mvua ya wapi? Sema hapana, nafikiri hamna mvua. Sasa nilifikiri mvua za. Anasema kwenye harusi yetu nakumbuka mchungaji aliyefunga ni nani vile? Sio kwamba mkujui, lakini aendelee kuongea. Utasikia kuna baridi leo. Kweli ipo mke wangu, ipo. Oh, leo ulivaa viatu vya brown nini? Ambia hivi vina nani? Okay, ya vinaendana na suti. Ulivaa ni suti ya kijivu ile? Ya kijivu mke wangu, ya kijivu. Okay, ya. Ndio pale ulienda na gari? Si ndio wewe umenifungulia getini, nilienda nalo. Ya. Ndio na jibu majibu yote. Munaangalia wote TV, anasema huyo ni Kenyatta.
Nasema ni yeye ndio rais wetu sasa. Alafu huyo wewe ujue huyo ni mke wako, ili alale lazima maneno 2000 na kitu yaishe. Na wakumaliza ni wewe. Usiseme usinichoshe, mimi nimetoka kazini. Kama hutaki kusumbuliwa, ulikosea kuoa. Ulitakiwa ukachukue fomu uwe padri ili usisumbuliwe na mwanamke, ukae tu kwenye kitubio unasubiri wanaotaka kutubu. Umeamua kuoa, fungua mdomo na masikio. Mpe nafasi mke wako. Ni meneja benki, nyumbani ni mume wa mtu. Msikilize. Asipomaliza mnaenda kulala, hulali. Hata kuamsha na usiku unakoroma. Nasema wewe, nimekoroma saa ngapi? Anasema hey, inawezekana nimesikia vibaya, nilifikiri unakoroma. Lakini wewe umemulaza na viporo vya maneno vitakusumbua. Hata kuamsha hey, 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 kesho umesema utaamka saa ngapi? We, si muda wangu unajulikana saa 12 kasoro. Anasema nilifikiri labda kesho hamtawahi kazini. Yaani umemulaza na viporo vya maneno, lazima umalize. Kwa hiyo familia kwanza, na yenyewe ipewe kipaumbele. Wangapi mumeoa wanaume? Una muda wa kumsikiliza mkeo?